Mtazamaji wa Channel 10, tunaendelea kipindi chetu cha Mimi na Tanzania. Karibuni katika kipindi hiki kwa siku ya leo, ambapo ni mwendelezo wa kipindi kilichopita ambacho tulikuwa tunazungumzia haki za binadamu, ripoti ya mwaka 2011 iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ambapo mambo mengi yamezungumziwa: uvunjifu wa haki za binadamu, maisha ya Mtanzania na hali halisi, vyombo vya dola vinavyoweza kutumia nguvu yake katika kumuumiza au kumkandamiza Mtanzania ambaye ana haki. Lakini kuna mambo mengi ambayo hatujayasikia, na nitaendelea naye Patience Mloe ambaye ni mtafiti na mwandishi wa ripoti yetu hii ya Tanzania Human Rights ambayo ni ya mwaka 2011. Kuna mambo mengi ambayo watu wengi wanataka kujua, na kutokana na maombi ya watu wengi, suala la nafasi ya mwanamke katika ripoti hii limechukua nafasi kubwa sana. Inaonekana hata wanawake wenyewe wameamka, wanaulizia wanawake nafasi imekwendaje. Tuongelee kuanzia walioolewa, watoto wa kike, elimu kwa ujumla, eh? Hali halisi ikoje katika ripoti hii, wanataka kujua. Na mambo mengine ambayo nitapenda kuzungumza naye ni kuhusu sheria ya uchawi. Wapenzi watazamaji, tunajua hali halisi nchini Tanzania, watu wengi wamefariki. Tunaambiwa zaidi ya watu 600, na Patience atalielezea hili zaidi, wameuawa. Kwa kweli watu 600 ni sawa na watu wawili kufariki kila siku kwa sababu ya imani za kishirikina. Habari hii katika ripoti hii, lakini Patience ataielezea zaidi. Na tunataka tujue mikoa inayoongoza katika mauaji kama haya, nini kilichoko pale, na nafasi ya umaskini uliokithiri katika nchi yetu unavyochangia mauaji haya au unavyochangia imani potofu ambapo tunaendea kuua watu bila sababu maalum, sababu za msingi. Vile vile tutaongelea biashara za binadamu, trafficking, kufikia hata watoto wa wafanyakazi tunaoingiza nyumbani kwetu. Tunajua wanatokea wapi wengine, wengine hatujui. Tuna shida ya mtoto wa kazi tunamchukua, lakini hatujui ametokea wapi, hata malipo yenyewe. Ripoti hii imegusia na atatuelezea zaidi. Na kingine ni ulinzi wa watoto. Katika ripoti hii inaongelea nini, atatuambia. Na mwisho kabisa atatuambia ukatili unaofanywa na Watanzania, wananchi kwa ujumla wanaofanyia ukatili wenzao. Kuna ukatili unaofanywa kwa watoto, ukatili dhidi ya wanawake, lakini ukatili dhidi ya wanaume ambapo watu wengi hatulizungumzii hili. Atatuambia nini kinaendelea katika ripoti hii na mikoa inayoongoza Tanzania. Tega sikio, makubwa zaidi ya hayo. Patience, moja kwa moja labda tuanze na hii sheria ya uchawi, Witchcraft Act. Tunasema kuna sheria. Hii sheria imetungwa lini, kwa ajili ya kina nani, na je ilishawahi kufanya kazi?
Okay, asante. Tukianza labda historia ya hii sheria, tutakumbuka kwamba ni sheria ya muda mrefu sana. Hii sheria wakati wa utawala wa Wajerumani nchini kwetu haikuwepo, lakini tulivyokuja kuwa chini ya Mwingereza sasa ndipo sheria hii ilipoletwa Tanzania kwa mara ya kwanza mwaka 1921 ndio kwa mara ya kwanza ililetwa, na ililetwa ikitokea nchini Nigeria. Utakumbuka kwamba Nigeria ilikuwa chini ya Uingereza kwa muda mrefu, na wao wana historia pia ilitoka nchi za India, kwa bara la Asia, ikapelekwa kule, lakini walipokuja kututawala sisi Waingereza ndipo ikaletwa hii sheria. Kwa hiyo imekuwa ikifanyiwa mabadiliko mara kwa mara. Tukawa na sheria hii ilifanywa mabadiliko makubwa mwaka 1928, lakini mwaka 1960 napo ilifanywa marejeo tena baada ya baraza la wachawi la mwaka 1958. Katika historia ya nchi, wakoloni pekee Waingereza ndio waliweza kutambua kwamba kuna ushirikina na uchawi, wakaitisha baraza la wachawi Tanzania, na lilipata wajumbe toka mwaka 1958 mpaka leo hakujawahi kutokea kitu kama hicho tena. Kila mtu hataki kukizungumzia, lakini kiukweli na kiuhalisia watu wanaishi katika imani hizo. Kwa hiyo ipaswa vyombo husika labda vilitazame hilo, kwa sababu unaweza ukakaa kimya, lakini watu wanaumia huku, watu wanapoteza uhai kila siku.
Nikuulize kabla hujaendelea, katika wakati unaandika hii ripoti, uliandika ukiwa na mawazo kwamba sheria uchawi upo wakati mnaandika hii ripoti?
Mimi binafsi labda nizungumzia binafsi, niliamini hivyo kwa sababu tunaangalia jamii na tafiti zetu zinaigusa moja kwa moja jamii.
Ulikuwa
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii yetu tukiamini kwamba vipo, hizo imani zipo, na kwa sababu matukio yametokea na kuashiria hivyo, inakujenga kisaikolojia kabisa kuamini kwamba haya mambo yapo ingawa hayataki kusemwa hadharani. Sasa sheria hii ipo na inatambuaje? Sheria hii moja kwa moja haielezi mchawi ni nani, isipokuwa inaeleza mazingira ambapo mtu anaweza akawa ni mchawi. Kwa mfano, ukitoa utabiri wa kitu fulani, wa jambo lolote lile, ukisoma kifungu cha 5 cha hiyo sheria, Ukasema kwamba tukio fulani litatokea. Kwa hiyo hilo tukio likitokea, maana wewe ni mchawi kwa chini ya sheria hii. Au ukakutwa unamiliki baadhi ya vitu ambavyo ni vya kichawi. Sasa vitu vya kichawi ni vipi? Nayo ni siri ya wachawi wenyewe, wanaweza wakavifahamu ni vipi. Lakini kwenye sheria ile vimetajwa baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba ni uchawi. Kitu kama pembe la ng'ombe, sijui vitu kama hivyo. Sasa pembe la ng'ombe utabainisha vipi ni la kichawi ama mtu amechinja ng'ombe wake jana? Hiyo ni siri yao wenyewe watafanya. Lakini wazungu wenyewe walioileta hii sheria waliangalia kwa mapana hayo. Kwa hiyo sheria hii ipo, sio kwamba haipo, ila matumizi yake na mahakama zetu zimekuwa mara nyingi hazitumii mara kwa mara kwa sababu ni vigumu hata uchunguzi kufanywa na vyombo husika, vyombo vya dola. Mfano, unapotokea tukio labda mtu anashukiwa kwa kumuua mtu mwingine kwa imani za kishirikina, anayepaswa kufanya uchunguzi ni nani? Ni polisi. Je, polisi ana uwezo huo? Kwa sababu tukio ni nje ya uwezo wao, sio tukio la kawaida. Kwa hiyo polisi wataliendesha hilo swala kama ni mauaji tu ya kawaida ama ni tukio la kawaida limetokea katika jamii, lakini sio imani ya kichawi, kwa sababu hawana utaalamu huo tuseme labda na wao kufanya uchunguzi wa kichawi kama ingewezekana. Kwa hiyo ndio maana sheria inaonekana kama ipo, kumbe ipo miongoni mwetu.
Aha. Lakini katika imani hii ya uchawi ambapo imepelekea mauaji mengi sana ya Watanzania wenzetu. Tunaambiwa zaidi ya watu 600, labda una namba kamili, wameuawa tu mwaka jana katika ripoti yako hii. Ni mikoa gani inayoongoza na unadhani katika mikoa ile nini hasa sababu kubwa ambayo watu wengi wanauawa pale, kikubwa ni nini?
Tukianza na ile la mikoa gani inayoongoza, kwa kweli ripoti imebaini kwamba bado changamoto zipo eneo la kanda ya Ziwa. Mikoa yote ya kanda ya Ziwa, Shinyanga na Mwanza, hawa ndio wanaonekana vinara wakubwa sana kwa kuendeleza wimbi hili la mauaji, hususani akina mama wazee vikongwe, wanauawa sana kanda ya Ziwa. Lakini pia sasa hivi kuna ukiacha kanda ya Ziwa imeanza pia kuibuka maeneo mengine. Mfano nyanda za juu kusini, ukiangalia Sumbawanga mwaka jana kuna matukio mengi yaliripotiwa. Songea, Iringa yenyewe nayo imeripotiwa sasa hivi kwamba mauaji haya kwa imani za kishirikina yamekuwa yakishamiri siku hadi siku. Sasa tukija kwenye sababu ambayo inapelekea hivyo, mara nyingi kanda ya Ziwa tumekuwa tukisikia kwamba kutokana na imani kwamba vikongwe ambao wana macho mekundu basi ni wachawi wanauawa. Sasa kiuhalisia ni kutokana na maisha magumu kweli. Wale watu wanatumia kinyesi cha ng'ombe kupikia. Kuni hakuna. Kanda ya Ziwa tunajulikana hawana uoto asili wa kutosha kuweza kupata kuni kuvuna misitu sana.
Na swala hilo
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazungumzwa.
sio kanda ya ziwa tu.
Sasa unajiuliza, je, maeneo mengine ya nchi sababu kubwa ni nini? Bwana unakuta ni huu umaskini, ama nikirejea hukumu moja katika shauri ambalo liliamuliwa enzi za ukoloni, tuliambiwa kwamba sisi huku nchi zetu hizi za Afrika Mashariki, kwa sababu ilikuwa ni hukumu ya Afrika Mashariki. Nafikiri hiyo kesi ilikuwa ni ya Uganda. Tuliambiwa tunaendekeza mambo haya kwa sababu ya ujinga wetu. Tukielimika taratibu taratibu yataisha. Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto hizo za maisha zilizopo, ugumu wa maisha na kuuawa kwa Watanzania wenzetu kwa imani za kishirikina. Hivyo vitu nafikiri vinaoana sana. Sisi kwenye ripoti yetu tumeshauri kwamba watu waelimishwe, watu wapewe elimu zaidi, kwa sababu watu wanaendeshwa na hisia zaidi kuliko ukweli wenyewe jinsi ulivyo. Kwa sababu kama wewe unaweza ukamshuku mtu fulani ni mchawi, umetumia kipimo gani? Unakuta mara nyingi ni hisia tu, watu wanahisi fulani ni mchawi, mambo yake yamekaa vibaya, uchumi umeyumba, anasema kwa sababu ya fulani amemloga, anaamua kutoa uhai wake. Na vimekuwa vikiingia kwenye jamii. Mauaji haya mara nyingi hayafanywi na mtu mmoja, ni jamii. Unakuta kama Mwanza kule unakuta wale sungusungu ama walinzi wa jadi wale. Walikuwa wanafanya mauaji haya, wanakodiwa na mtu. Kuna tukio lilitokea Njombe mwaka jana, mtu alikodiwa kutoka kijiji kingine kwenda kufanya mauaji sehemu nyingine. Na jingine lilitokea sehemu moja inaitwa Uwemba pale Njombe. Mtu alipigwa na bunduki kabisa, huyo ambaye ameshukiwa kwamba ni mchawi. Kwa hiyo mtu ametoka mbali akaenda akaua, haijulikani nani amemuua. Kwa hiyo tumefikia sehemu sasa Watanzania kwenye baadhi ya maeneo watu hawana amani ya kuishi, watu wanawindana. Waangalie ni wapi pamekosewa ili waweze kufanya hayo ambayo yanafanyika.